Ni pesa, hatuji kuangalia mpira bure. Tunaacha kazi. Afu mpira ndo kama huo. Kweli?
Lakini mmepata draw, hamjafungwa.
Hatujataka sare sisi, tumepoteza game mbili. Ili kumfurahisha mshabiki arudi kwenye hali yake ya kawaida lazima ushinde. Sio mpira huo wa kipumbavu. Huo ni mpira wa kipumbavu kabisa.
Kwani shida ilikuwa wapi?
Sijui viongozi ndio watuambie shida ni nini.
Si mmeutazama lakini
Shida ni nini? Kwa nini wewe Azam sio kutusumbua brother? Azam alitufunga raundi ya kwanza tukakubali.
Mmetoka kucheza,
Kwa sababu tulikuwa na wachezaji majeraha. Leo hii tunafunguaje timu iko full? Sasa sisi sura zetu tutaziweka wapi?
Wapi huko tena
Wengine sisi tunakoishi sisi brother, mimi nyumbani nina kila kitu na Azam TV, lakini hata siku moja sijai kukaa kuangalia mpira wa Simba uwanjani.
Na umelipia.
Na nimelipia. Hata nikipiga simu sasa hivi nikisema nipige simu kwa mama watoto wangu sasa hivi, akipokea uliza kama watu wametoka nyumbani. Azam TV nimelipia shilingi 23,000 na kuja hapa kuangalia mpira kama huo wa kipumbavu. Sisi sio kutoa sare na Azam.
lakini labda wachezaji hawako sawa kwa sababu wametoka kucheza mechi ngumu na Raja Casablanca, huenda ndo tatizo la kupoteza.
Uwezi ukawalaumu wachezaji, viongozi wetu brother. Uwezi wewe unatuletea mchezaji kwenye uchaguzi. Hivyo unatuona sisi mapunguani hatuna akili. Sisi tunakaa kimya. Ushaona? Hii timu sio kulaumu mchezaji. Viongozi ndio wanatuzingua.
Viongozi hawaelewani.
Uwezi ukalaumu wewe mchezaji, utamlaumu nani? Utamlaumu kila siku nani brother? Viongozi ndio wanatuona sisi mapunguani. Sawa, sisi ni mapunguani. Jiulize mpaka leo hii. Juzi wanatuambia jezi ziko Ethiopia. Wewe kwa nini uko wanatuona sisi wapumbavu? Brother, hii jezi ni original. Nimenunua 35,000. Sijapewa na kiongozi wa Simba yote ule. Wala wanijui. Lakini ukweli brother, mimi nimetoa machozi leo, sijai kulia. Ushaona? Hela zinatuuma brother. Huu ni mwezi wa pili. Sisi wengine tuna familia. Saa zingine sasa kama hivi brother, afu ujue wengine sisi mashabiki huko mtaani tunaongea sana. Sasa leo hii mimi hata nikitoa sare kwangu Simba imefungwa. Haya, nitaweka sura yangu wapi? Hata kama ni wewe utasemaje?
Hakuna mtani kesho anacheza.
Baada ya haya matokeo sasa, unadhani harakati za ubingwa bado zipo na jinsi ambavyo nakitazama kikosi chenu?
Uwezo ukachukua ubingwa kama una viongozi wao wajinga wajinga. Toa wajinga wajinga, weka watu wenye akili timamu. Mpira utachukua kombe. Sio na viongozi. Wewe dunia gani au nchi gani inamleta mchezaji kwenye kampeni? Mchezaji anakuambia nimekuja kupiga kura. Ana kadi ya Simba yule. Ana kadi gani ya wanachama yule?
Viongozi hawaelewani.
Viongozi wanatuzingua.
Yaani kiukweli kutokana na uongozi mzima, klabu mzima, timu, uongozi, viongozi wote kwa jumla. Yaani kutokana na hali halisi ya sasa hivi, kwa kweli tumebugi sana. Usajili wetu ni wa kutetema, vile vile ni usajili ambao ni wa mashaka mashaka. Yaani inaonekana kama hatujiamini kabisa. Yeah.
Performance unasemaje performance?
Performance kwa kweli ni ya kawaida, si mbovu kabisa.
Mbovu.
Bado hatujawa vizuri.
Kwa timu hii unadhani kuna Eh?
Hatuwezi kutoboa. Hatutoboi.
Manake sare hiyo.
Hatutoboi.
Eh?
Hatutoboi.
Hamtoboi?
Hatutoboi.
Tani bado anaendelea kuyoyoma hapo kesho na kibarua.
Kwa kweli wameshatuzoea, imekuwa mazoea sasa hivi. Yanga na Yanga, Yanga mazoea sasa hivi, Azam mazoea. Wametuzoea sasa hivi. Tumekuwa kama laya tu.
Eh?
Weka YouTube
Kabisa.
Kwa performance hii kimataifa itakuwaje?
Kabisa. Hatutoboi.
Eh?
Hatutoboi.
Robo finali.
Hatutoboi.
Mechi ijayo na Vipers lakini.
Yaani nakwambia mimi hatutoboi.
Hamtoboi. Shida unadhani ni nini?
Kutokana na mfumo pia. Na unachangia ya mfumo, kocha pia ndani na mfumo kabisa.
Wachezaji au kocha au vipi? Eh? Kwa kocha ameshindwa.
Sio Simba ambao tunaitegemea.
Si kama mnamlaumu kocha kumbe wachezaji sio.
Ni kawaida kulaumika kwa kocha, lakini inaonekana shairi dhahir kwamba performance kocha sio wenyewe kabisa.
Kwa hiyo aiache timu inatosha.
Ikiwezekana yani atuachie tu Mgunda kabisa kabisa.
Amwachie nani sasa? Mgunda? Ah, Mgunda. Mzee mwenyewe achukue timu yake tena. Eh?
Tujue tu.
Bana mambo vipi?
fresh.
Bana mdoli vipi mzito huo?
Ni kweli ni mzito. Mimi kwa kweli nimeumia. Naumia mpaka sasa hivi. Hata kama tukishinda, tukitoa sare kama hivi, hata sijui nimetoka hapo dakika 10. Unavyoniona hapa, nimelia, machozi yameisha. Mimi nawaambia ukweli, viongozi wetu wanatuzingua, wanatuzingua. Haiwezekani Simba kweli brother, brother, kila siku mnatuona uwanjani. Sio kwamba tuna kazi za kufanya brother. Unatoka pale bosi anakuuliza unaenda wapi? Kufungwa tena. Kwa maana hiyo sasa timu yetu ishakuwa ya kufungwa fungwa kila muda jamani. Sisi tunaumia. Viongozi wetu kama vipi basi wanatupa hela za kuja uwanjani?
Lakini Azam sio wadogo kiasi hicho.
Tutakuja. Azam ni timu mbovu brother, sio ya kutufunga sisi mara mbili wala kutoa nao sare, ni timu mbovu.
Hmm?
Kwani Azam ina mchezaji gani ambaye anaweza Akaja Simba pale kwa gharama gani pale?
Wewe Kiple unamuonaje yule Kiple?
Kiple ni mchezaji wa kawaida, huwezi kumfanisha na Sakho blaza.
Hauwezi.
Walai tena na kuapia mamangu mzazi, huwezi kumfanisha Kiple na Sakho blaza.
Kocha nadhani nini? Kocha, wachezaji au
Shida ni uongozi wenyewe, haiwezekani, haiwezekani. Simba sio hii blaza. Hata kama blaza.
Pole pole pole, ndio
Blaza, hujawahi kuniona hivi lakini leo nimeumia blaza.
Umeumia sana.
Blaza.
Bana, kwa nadhani sasa viongozi wafanyaje?
Yaani viongozi wetu. Yaani bosi mwenyewe alipo huko, bosi mwenyewe. Mambo ya kusema anaenda anapeka watu Dubai. Ule ni upumbavu tu. Unapekaje watu Dubai kama hivi blaza?
Dubai ndio yote yamechangia.
Ule ni upumbavu. Unapekaje timu Dubai? Kwa nini usikae hapa hapa blaza? Unamchukua Sawadogo, unamtoa Akpan. Sasa Sawadogo na Akpan kuna nini? Si sawa tu.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba wangebaki tu hapa hapa.
Bora angebaki hapa hapa, kuna nini cha kuwatoa? Umewatoa nini?
Wangebaki Bunju.
Huu ni upumbavu bwana, viongozi wetu wanatuzingua sisi wenyewe hapa.
Mtani vipi ukimwangalia sasa mtani?
Sasa unaweza utachukua kombe kwa mpira gani? Utachukua kombe kwa mpira gani? Kwa timu ipi hiyo?
Si ya chama.
Huwezi ukachukua kombe kwa mpira huo.
Saido.
Blaza.
Saido.
Huwezi ukachukua kombe kwa mpira huo hata kama wakishinda, lakini ukweli lazima tuseme.
Kweli lazima
Tunaumia blaza. Blaza, tunaumia. Mimi sikufichi blaza, tunaumia.
Sasa itakuwaje mechi na Vipers?
Blaza, hiyo sijui ya Uganda hiyo, ila ukweli.
Boko vipi Boko?
Blaza, pale Simba mimi nasema na tutaendelea kusema pale, kama kuna wachezaji washirikina bora waondoke tu, watu wachie timu yetu. Bora waondoke, watu wachie timu yetu blaza.
Unadhani kama nani tena?
Wewe uone bwana. Wewe mchezaji anakuja na
Pancha.
Blaza.
Pole pole pole.
Blaza, mje kuniona hivi blaza.
Kweli kweli. Sisi kuna hivi. Kwa Robertinho vipi sasa?
Kama vipi atuachie timu yetu, bora tuachie Mgunda blaza.
Mgunda.
Yaani
Pole sana, pole. Ndio mpira, ndio mpira huo.
Blaza.
Huo ndio mpira lakini.
Hujai kuona hivi blaza yangu. Naumia kwa sababu ya timu blaza. Mimi kazini natoka pale.
Ndio, pole sana, pole pole. Najua unaumia, pole sana. Pole. Pole sana, pole sana, pole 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 pole, ndio matokeo. Lakini alama moja sio mbaya. Pole sana, pole sana, pole pole. Alama moja sio mbaya, alama moja, pole pole.
Sijai kulia.
Ndio, najua.
Lakini timu hii
Pole sana. Alama moja sio mbaya, pole pole.
Kama mchezaji hataki kuchezea Simba bora aondoke tu.
Pole, pole. Ngoja, pole brother, pole, mwache mwache.